Wa Channel 10.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameelezea kutoridhishwa kwake na maendeleo ya ujenzi wa nyumba za Magomeni Kota zilizoko jijini Dar es Salaam. Kisa Mwipiana anayo taarifa zaidi.
Katika ziara yake ya kutembelea mradi huo, Profesa Mbarawa amebaini kwamba mradi huo wa ujenzi haukukamilika kwa wakati na kwamba mpaka sasa umefikia asilimia 30 tu, tofauti na makubaliano ambapo mradi huo ulitakiwa kukamilika ndani ya mwaka mmoja. Akizungumza katika ziara hiyo, Waziri Mbarawa amesema matarajio ya serikali yalikuwa mradi huo ukamilike Septemba 30 mwaka huu, lakini kutokana na changamoto kadhaa zilizotolewa na wakandarasi, mradi huo utakamilika baada ya miezi 6 kuanzia sasa.
Wahandisi tayari wameshatumia bilioni 10. Tunategemea kwamba itamalizika kwa hizo pesa zilizobaki, lakini bado inabidi tupige mahesabu sana, sababu bado kama unataka kujenga ghorofa 9 loko hapa ulipo na ukisema utatumia bilioni 10 nyingine kidogo ni tabu, lakini ujenzi unabadilika na kwa vile gharama zinabadilika na sisi itabidi tuende na gharama zinazobadilika. Lakini nia yetu kubwa hasa kama serikali kisha tunajenga nyumba hizi kuhakikisha kwamba wananchi hawa waliokuwa wanaishi hapa wanapata nyumba bora, nyumba imara na nyumba za kisasa.
Kwa upande wake, mmoja wa kandarasi katika mradi huo anaelezea sababu za kutomaliza mradi wa ujenzi huo kwa wakati uliopangwa.
Wakati mradi huu unaanza na kwa gharama ambazo tulikuwa tumetoa mwanzoni, kuna baadhi ya vitu ambavyo bei zilipanda kidogo. Na wakati huu mradi unaanza tulikuwa huko parallel na ule mradi wa chuo. Wakati huo nondo tulikuwa tunachukua takriban milioni 1.5 kwa tani. Na wakati ndio tumeanza tukiwa kwenye msingi, bei zilibadilika ikafika mpaka milioni 2 kwa tani, na tumeanza kuorder materials.
Mtazamaji wa Channel 10, mradi huu wa makazi ya watu Magomeni Kota ulioko katika eneo la Magomeni katika jiji hili la Dar es Salaam, ambao basi ulikuwa ukamilike Septemba mwaka huu, umeshindwa kukamilika huku sababu hasa ikitajwa kuwa ni gharama kubwa za vifaa vya ujenzi. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Magomeni Kota jijini Dar es Salaam, Kisa Mwipiana, Channel 10.